Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika maombi ya usiku yanayokujia kwako na mimi Pastor Myamba. Na leo naenda kuomba maombi haya ya usiku mafupi, lakini kabla sijaomba nataka tushirikishane neno kidogo. Na leo nasoma katika kile kitabu cha Waebrania sura ya 12, tasoma ule mstari wa 24. Maandiko yanasema, na Yesu mjumbe wa agano jipya, na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile ya Habili. Kuna vitu ambavyo vinanena na kupiga kelele katika kiti cha enzi. Nimekuwa nikiongelea sana kwa habari ya sadaka, jinsi inavyonena na kupiga kelele kwenye kiti cha enzi, na mmeona kwa mifano watu wakishuhudia, lakini kwa wale ambao wanakuja ibada zetu za Sinza na za Kigamboni wameona tukifanya kwa matendo. Mtu aliyekuwa na vifungo anapoileta sadaka yake tunaikabidhi kwenye kiti cha enzi. Ninaposema naipokea hii sadaka kwa jina la Yesu na kuileta kwenye kiti cha enzi, ipige kelele na inene mema. Ile inapoikabidhi unakuta kule mtu anafunguliwa, mapepo yanapiga kelele, anasema tunaondoka, yanaondoka. Na kuna mtu mmoja akawa na mtoto wake mgonjwa, yuko hospitali, sikuomba, alipoileta tu ile sadaka akasema nimekuja kutaka maombi, lakini nimeileta na hii sadaka. Nikasema ilete hiyo sadaka. Nikasema ninaipokea hii sadaka ikapige kelele na ikanene yaliyo mema, ninaikabidhi katika kiti cha enzi. Bwana, ninaomba uipokee kwa jina la Yesu. Nikaambia piga simu hapo. Akapiga simu na pale pale tayari yule mtoto akawa amepokea uponyaji. Ni muda gani? Ni muda ule ambao nimetoka kuipokea ile sadaka. Kwa hiyo sadaka inanena na sadaka inapiga kelele, inaongea kwenye kiti cha enzi. Sadaka inadai, sadaka ina nguvu ya kuweza kuongea, ya kuweza kupiga kelele, ya kuweza kusababisha muujiza kwako. Tumeona kuna binti mmoja akawa anasema mapepo yakawa anasema tumeshindwa, tunaondoka, tunaaga kabisa. Ilikuwa ni Jumatano hii, nadhani hata ushuhuda bado haujarushwa. Akasema tunaondoka kabisa kwa sababu sadaka unazozitoa na mafungu yako ya 10 yamezidi, hatuna tena mahali pa kushikilia. Kwa hiyo tunaondoka. Alikuwa na uvimbe tumboni, akasema na uvimbe tunautoa, tunaondoka sasa. Kinachotufukuza ni sadaka zako. Yaani we mtu wewe, tuna hizi sadaka zako. Yanalalamika hivyo na mpaka akaondoka. Hakuna mtu aliyemuombea, ni sadaka inanena. Lakini natamani ujue kitu kingine kinachonena na kupiga kelele ni damu ya Yesu. Na ndio maana anasema hivi, na Yesu mjumbe wa agano jipya, na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile ya Habili. Sasa hii damu ya Yesu Kristo nayo inanena mema. Mara nyingi sana tunakuta mapepo huwa yanamshikilia mtu kwa sababu ya agano la uharibifu, lakini pia kwa sababu ya dhambi, kwa sababu ya uharibifu wao wowote. Sasa ile damu ya thamani inayonena mema, unapoiitia damu ya thamani, okay, adui ameshika mashtaka haya kwamba wewe unatakiwa kuumwa kwa sababu ulitenda dhambi, au unatakiwa kufa kwa sababu dhambi yako inakupelekea kuwa na mauti, kwa sababu Biblia inasema mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa hiyo ile dhambi inadai mauti yako. Sasa kwa sababu ile dhambi inadai mauti, hakuna wezaye kwenda kukomboa, hakuna wezaye kwenda kukuweka mbali na yale mauti mpaka ile damu ya Yesu inenayo mema, na damu inapiga kelele. Kwa mtu awaye yoyote atakayeliitia jina la Bwana, atakayeita damu ya Yesu, ile damu automatically inaenda inafuta mashtaka yote ya nguvu za giza. Ile damu inafuta magonjwa, ile damu inafuta kila kitu ambacho adui kupitia hicho anataka kupanda uharibifu kwako. Kwa hiyo pia damu hunena mema, damu husema, damu inadai haki. Na ndio maana unakuta kuna watu huwa hawaelewi vile ambavyo mapepo kule wanaenda wanaweka damu zao, halafu wanaweka makafara ya damu, halafu ile damu ghafla inaanza kudai baadhi ya vitu, inaanza kusema huyu mtu kuna makafara ya damu yalifanyika, ile damu inaanza kumtafuta yule mtu, yale maneno aliyonyunyiziwa zile damu za mizimu kule na wachawi, zile damu zinaanza kuongea. Zile damu ambazo wanazinyunyiza kule, wale watu hawana hiyo damu yao, ni wamekopi tu.
Uwezo na utendaji kazi wa damu ya Yesu. Sasa damu ya Yesu yenyewe inanena mema, kinyume hata ya damu ziwazo zozote za mafahari, za mabeberu zinazochinjwa na waganga wa kienyeji, zile damu za kuku, zile damu za njiwa, zile damu za ng'ombe. Ipo damu ya Yesu ambayo imezidi damu zote. Kwa ile damu huwa inadai haki, ile damu huwa inakupigania, ile damu huwa inasema, inanena mema. Kwa ipo damu ya Yesu inayonena mema. Kuna kitu yamkini adui amekiweka ndani yako ambapo kimepata haki ya kimsingi kabisa, yaani shetani amekishikilia kabisa. Kuna hati ya mashtaka ambayo anasema huyu mtu hatakiwi kuwa na furaha kwa sababu ya hii hati ya mashtaka hii. Kuna kitu alikifanya, yamkini alijitamkia maneno mabaya, yamkini alikiri uharibifu, yamkini alitenda dhambi. Hii dhambi hii inamdai hii. Kwa sisi tunapata haki ya kukaa hapo. Kwa hiyo hakuna namna mtu yoyote hawezi akaenda akayatoa yale mapepo mpaka damu ya Yesu inayonena mema ije inene mema pale. Ile damu ikitangulia, shetani hana mahali pa kushikilia. Ile damu ndio pekee inayoweza wa kuigeuza dhambi kuwa haki, kugeuza dhambi kutokuwa dhambi, kugeuza dhambi kuwa msamaha, kugeuza dhambi kuwa toba. Ni damu inayonena, inasema hapana, ni ukweli alizini, lakini tunafuta hiyo dhambi. Mimi ni damu ya Yesu niliyomwagika pale Kalvari, ninaifuta hiyo dhambi kwa sababu ndio kazi yangu, na hiyo damu na hiyo dhambi haitakumbukwa tena. Kama ilivyo mbali mashariki na magharibi, ndivyo ninavyoenda kuiweka dhambi hiyo mbali sana na huyu mtu, na kwa sababu haitakumbukwa tena, ninachana hati ya mashtaka. Ni damu hiyo inanena, ninachana hati ya mashtaka, hatakumbukwa tena kwa mashtaka haya. Hivyo shetani huna mamlaka. Basi tena shetani anakuwa hana mahali pa kushikilia. Kwa damu ya Yesu usiiache, usiiache. Ni vyema sana ukaikaribisha damu ya Yesu katika kila kona maisha yako. Mwambie Bwana Yesu, ninaita damu yako initakase. Bwana Yesu, naita damu yako inene mema. Bwana Yesu, naita damu yako itamke uzima ndani yangu na uponyaji. Bwana Yesu, naitamka damu yako inipatanishe mimi na Mungu. Kwa hiyo ni damu inayonena na ni damu yenye nguvu. Hata usiku wa leo ninaenda kuitia damu ya Yesu. Ninaenda kuitia damu ya Yesu kinyume na mapepo yaliyokushikilia. Yana hati ya mashtaka, na ndio maana yamekaa kwako na kukutesa. Yamkini yamekuletea hofu, yamekuletea magonjwa, yamekuletea tu wasiwasi, mashaka, yamekuletea msongo wa mawazo, yamekuletea faraka, yamekuletea mambo mengi, hasara. Yamkini mapepo yamepata haki iwayo yote ile, haki ya msingi ambayo yameshikilia na kuleta uharibifu. Leo ninaiitia damu ya Yesu, damu ambayo hakuna kinachoweza kikasimama wakati hiyo damu imesimama. Hauwezi ukahesabiwa kosa wakati ipo damu ya Yesu. Nataka niende nikaombe usiku wa leo, halafu utaona chochote kilichokuwa kimekushikilia kinaenda kukuachilia. Kila kilichokushikilia kinaenda kukuachilia, iwe ni ugonjwa, iwe ni uharibifu, iwe ni mapepo yamekushikilia yanakutesa, mapepo mahaba, roho za uharibifu, zote zinaenda kukuachilia. Iwe umekosa amani, umekosa furaha ndani yako, vyote vinaenda kuachilia usiku wa leo. Nataka niende nikaombe maombi mafupi yenye nguvu. Nataka kama unaumwa, shika mahali unapoumwa, shika mahali unapoumwa. Utashuhudia tu baada ya maombi haya nikisema amen, uponyaji unakuwa tayari ukishaingia. Kama ni hali ya kukosa amani, amani inaingia. Kama ni msongo wa mawazo, mawazo yanatoweka. Baada ya kusema amen, jambo jipya linazaliwa ndani yako. Nataka niende niombe sasa. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, tunakushukuru kwa ajili ya neno lako la uzima uliloliachilia usiku wa leo. Ni kwa ajili ya watu wako usiku wa leo maalum kabisa. Mungu aliye hai, tunakushukuru kwa ajili ya nguvu na uweza na upako wako ulioachilia katika madhabahu hii ya Anza Siku na Bwana. Umeachilia upako wa ajabu ambao haujawahi semekana, e Mfalme. Ni upako wa ajabu ambao unatuponya na kutuweka huru katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, ninaenda mbele zako na kuja mbele zako nikiitamkia damu Yako ya thamani inayonena mema ikapata kunena mema dhidi ya maisha haya. Mashtaka yote ya nguvu za giza yaliyonyanyuliwa kwa ajili ya afya kinyume na afya hii, ninaamuru kwa jina la Yesu mashtaka yale yafutwe, ninayafuta kwa damu ya Yesu. Mashtaka ya magonjwa yatoweke mahali popote ambapo magonjwa yalishikilia maisha haya, yawe ni magonjwa ya kichwa, chronic headache, yawe ni magonjwa ya moyo, katika jina la Yesu, yawe ni magonjwa ya figo, yawe ni magonjwa ya ini, iwe ni HIV, iwe ni kansa, iwe ni kisukari, kwa jina la Yesu ninang'oa sasa kwa damu ya Yesu. Ninaita damu ya Yesu inayonena mema kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninaita moto, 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 moto katika jina la Yesu, moto. Naita moto, moto, moto katika jina la Yesu, moto. Hakuna cha kushikilia tena, mapepo hayawezi shikilia tena, afya yako inawekwa huru leo, hakuna tena kinachoweza kushikilia. Hati za mashtaka zimefutwa. Naita moto, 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 moto kwenye mifupa yako, moto kwenye damu yako, moto kwenye sikio linalovuma kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, moto kwenye macho yanayouma katika jina la Yesu Kristo. Yale magonjwa ya meno unayong'oa meno kila wakati, moto uponyaji sasa. Ninaita moto, moto, moto katika jina la Yesu Kristo. Hautang'oa meno tena. Ninaita moto kwa jina la Yesu. Ninaita moto kwa jina la Yesu. Ninaita damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu kinyume na maumivu kwenye nyonga. Ninaita uzima kwa jina la Yesu. Nyonga yako inapokea uzima, mifupa yako inapokea uzima, afya inaingia ndani ya mwili, damu yako inapokea uzima kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Pokea uzima sasa. Ninaita uzima wa amani yako. Ninaita amani mahali ambapo amani yako imepotea. Ninaita damu ya Yesu, ninaita damu ya Yesu inafuta hati za mashtaka, inaita amani tena, ninaita amani tena kwa jina la Yesu. Mahali ambapo hapana amani, amani inarejea katika jina la Yesu. Ninaitamkia amani ndani ya maisha yako, ninatamka amani ndani ya mme wako, natamka amani kwa mke wako, natamka amani kwa watoto wako, ninatamka amani kwenye nyumba yako katika jina la Yesu Kristo. Amani inaingia sasa kwa jina la Yesu Kristo. Furaha inaingia sasa kwa jina la Yesu Kristo. Ushindi unaingia sasa. Kilichozuia amani ndani ya maisha yako kinaporomoka kwa jina la Yesu. Enyi mapepo, enyi mapepo, ewe shetani, ewe Lucifer na malaika zako, kwa jina la Yesu ninawalani ndani ya mwili huu. Hamtakanyaga tena maisha haya, hamtaleta mateso tena kwa jina la Yesu. Ninawaapisha kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu hamtasimama kwa jina la Yesu. Enyi mapepo, nguvu za giza, achia maisha haya, toka kwa jina la Yesu. Achia maisha haya, toka kwa jina la Yesu. Achia maisha haya, toka kwa jina la Yesu. Achia, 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 achia. Shika unapoumwa, achia, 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 achia kwa jina la Yesu Kristo. Uzima unaingia sasa, afya inaingia sasa, ushindi unaingia sasa, damu inasafishwa sasa kwa jina la Yesu Kristo. Kansa inaondoka, inakauka ndani ya maisha yako kwa jina la Yesu. Ninaikausha kansa kwa jina la Yesu. Kila aina ya kansa inakauka sasa kwa jina la Yesu. HIV inaondoka sasa ndani ya damu yako kwa jina la Yesu. Ewe HIV, toweka kwa jina la Yesu. Kansa toweka kwa jina la Yesu. Kisukari toweka kwa jina la Yesu. Pressure toweka kwa jina la Yesu. Ninaamuru uzima sasa. Ninaamuru uzima ndani yako, ninaamuru afya ndani yako, ninaamuru furaha ndani yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, katika jina la Yesu ninaitia damu yako, ninaenda kinyume na roho za madeni kwa jina la Yesu. Roho za madeni toweka, enyi mapepo wa mateso mletao madeni, toweka ndani ya maisha haya kwa jina la Yesu Kristo. Madeni yote yanakuachia sasa, madeni yote yanang'oka sasa kwa jina la Yesu Kristo. Ninaamuru leo madeni kutoweka kwa jina la Yesu. Enyi madeni, mna masikio na mna masikio katika ulimwengu wa roho, ninaamuru sasa masikio yenu yasikie, toweka kwa jina la Yesu. Achia maisha haya, achia maisha haya, achia maisha haya kwa jina la Yesu Kristo. Ninaongea na moyo wa mtu anayekudai, ninaita moyo wa mtu anayekudai uvumilivu katika jina la Yesu. Ninakuunganisha naye katika ulimwengu wa roho, ninakupatanisha Hai katika ulimwengu wa roho, katika jina la Yesu. Baba, nasema asante. Ninaita fedha ikujilie kutoka mashariki, kutoka magharibi, kaskazini na kusini. Chochote utakachokanyaga, utakachoshika kwa mikono wako, kinaenda kubarikiwa, kinaenda kufunguliwa, kinaenda kuwekwa huru, kinaenda kukuzalishia katika jina la Yesu. Pokea kuinuliwa kwako. Natamka pokea kuinuliwa kwako. Sikia neno la kinabii hili kwa jina la Yesu, pokea kuinuliwa kwako. Ninatamka, nasema pokea kuinuliwa kwako, wigo wako ukapanuke, ila hozi ya kumiliki kwako inaenda kuinuliwa na kupanuliwa katika jina la Yesu Kristo. Bwana anainua kuinuliwa kwako, Bwana anakupanua katika hali ya kumiliki kwako katika jina la Yesu. Ninaita ongezeko kwa jina la Yesu. Ninalitamka ongezeko ndani ya maisha yako. Pokea ongezeko katika biashara yako, pokea ongezeko katika kazi yako, ukawe promoted katika jina la Yesu. Ninaita kibali kikakutafute kwenye kazi yako, mabosi wako wakaisikia sauti hii katika ulimwengu wa roho. Ninaita malaika, Roho wa Bwana, tuma malaika kwa mabosi wanayenisikia muda huu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Malaika wanaenda kusema na mabosi wako, kukuongezea cheo, kukuongezea mshahara, kukupa cheo. Unaenda kupata kibali katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Baba, nasema asante kwa neema na rehema, kama vile malaika Gabriel alivyotumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwana Bikira Maria aliyempasha habari Mungu aliye hai. Kwa yule malaika yule yule aende kwa bosi wa ndugu anayenisikia sasa, kwa jina la Yesu, akampasha habari kwa habari ya kupandishwa kwako cheo, nao utapokea taarifa za cheo kupandishwa, na utasema ile sala, moyo wangu wamwadhimisha Bwana na roho yangu yamshangilia Mungu Mwokozi wangu, kwa maana amenitazama unyonge wa mjakazi wake, na sasa umeinuliwa na kupokea cheo katika jina la Yesu. Unaenda kupokea cheo kwa jina la Yesu. Unaenda kumwadhimisha Bwana. Moyo wako utamwadhimisha Bwana kwenye cheo unachoenda kuongezewa. Moyo wako unamwadhimisha Bwana kwenye biashara yako. Biashara yako, ninaitamkia biashara yako kama nabii wa Bwana niliyebeba majibu kwenye kinywa changu, ninatamka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai, biashara yako ikaongezeke. Ninaenda kinyume na roho ya kufilisika, ninaenda kinyume na roho ya kurudi nyuma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ninaitamkia biashara yako ongezeko, ninatamka biashara yako kufanikiwa, ninatamka biashara yako kusonga mbele kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, ninaita amani sasa, ninaita amani kwa mtu ambaye amekosa amani usiku wa leo. Umeamka, umekurupuka, kuna mandoto mabaya unayaota, adui amekutesa kupitia ndoto. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, ninakutenga na ndoto mbaya, ndoto mbaya na kutenga nazo, roho chafu ziletazo ndoto mbaya ninakutenga nazo katika jina la Yesu. Enyi ndoto mbaya mnaomtesa ndugu huyu, kwa jina la Yesu Kristo, enyi mapepo, enyi mapepo mnaoshikilia maisha haya, toweka kwa jina la Yesu, toweka kwa jina la Yesu. Enyi mapepo mnaoshikilia maisha haya, toweka kwa jina la Yesu. Enyi miunganiko ya kichawi mnaoshikilia maisha haya, toweka kwa jina la Yesu. Enyi roho za kuzimu, matambiko ya ukoo, mizimu ya ukoo, toweka, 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 toweka kwa jina la Yesu. Achia maisha haya kuanzia sasa. Ninaamuru nyinyi nguvu za giza, roho za kuchawi, connection ya mizimu, ninaamuru kwa jina la Yesu, toweka kwa jina la Yesu Kristo, toweka kwa jina la Yesu Kristo, toweka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako. Asante kwa ajili ya maombi haya usiku huu. E Bwana, ninaita nguvu zako sasa, naita nguvu zako, naita nguvu zako, naita nguvu zako. Kuna mtu mmoja ananisikia, ana uzito wa kuomba, ana uzito wa kusoma neno, ana uzito hata kusikiliza ibada. Kwa jina la Yesu Kristo, ninaenda kinyume na roho ya uzito kwa mtu awaye yote anayenisikia na familia yote ya Anza Siku na Bwana. Ninaita roho ya wepesi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninaita roho ya wepesi katika Jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, ninaenda kinyume na roho ya uzito, ninaenda kinyume na roho ya uzito. Toweka ewe uzito, uzito wa kusikiliza neno toweka, uzito wa kusoma neno toweka, uzito wa kutafakari toweka, uzito wa kuomba toweka, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, katika jina la Yesu, asante maana amani imeingia ndani ya maisha haya. Amani imeingia, furaha imeingia, ushindi umeingia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila kilichokufa kinaenda kunyanyuka tena, kinaenda kufufuka tena, kilicholala kinaamka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Ninaamuru ushindi sasa, ninaamuru ushindi sasa ndani ya maisha yako. Unaenda kulala usiku mzuri, lakini unaenda kuwa na ushindi usio wa kawaida unapoamka asubuhi. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako. Ninaongea na akaunti yako, iwe ni ya M-Pesa, iwe ni ya Tigo Pesa, iwe ni akaunti ya benki, iwe ni akaunti yoyote kutokana na mahali ulipo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, ninaita akaunti hiyo kuwa na matuo. Haitapukutisha fedha, haitapukutisha mzabibu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ninatamka akaunti hiyo ikawe na matuo, fedha inayoingia ipate matuo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, nasema asante kwa ajili ya wakulima ambao wana mashamba, katika jina la Yesu Kristo ninatamka baraka katika mazao yao. Watapanda na watavuna mazao watakayoyapanda watavuna kwa faida, kwa jina la Yesu. Kutakuwa na ongezeko lisilo la kawaida katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako. Sifa na heshima ni zako Mungu aliye hai. Baba, asante kwa neema yako na ushindi wako. Ninatamka usiku wa leo kuwa ni usiku wa ushindi. Kila uonevu wa nguvu za giza hautapata nafasi tena dhidi ya maisha haya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninatamka baraka na kubariki kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ukawe na usingizi mzuri, na zaidi ya yote Bwana akakupe neema, akakuangazie nuru ya uso wake, na ukawe na amani. Na iongelea amani kwa jina la Yesu. Pokea amani ya moyo. Utaona tu ndani kuna amani imeingia kwa jina la Yesu. Pokea amani ya moyo wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako. Sifa na heshima ni zako. Amen. Unaongea na mimi Pastor Myamba. Unaweza ukasema na mimi kwa namba zile zile 0686953030 ama 0625953030 ama 0674498225 17 ama 0713842123. Uwe na usiku mwema, Mungu akubariki. Tuonane kesho asubuhi katika ibada yetu ya Anza Siku na Bwana. Amen.